Ndoa kama tunavyofahamu ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Bwana Mtume, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Kama Muhammad, tumepeleka mitume kabla yako wewe, waja'alna lahum azwajan, tukawajalia wao kuwa na wake, kwa maana walioa, wa dhurriya, na wakapata kizazi. Mada: kwa nini ndoa nyingi zina matatizo? Na matatizo kwenye ndoa yakitokea, muathirika wa kwanza kabisa ni mwanamke. Ndugu zangu, tusifanye kazi ya kunyoosha kivuli wakati uliopinda ni mti. Naomba nieleweke vizuri hapa. Tusifanye kazi ya kunyoosha kivuli wakati uliopinda ni mti. Leo tutapata tabu sana, mtakaa vikao, mtakwenda mahakamani, mtawasumbua mashehe hawa, vikao haviishi, lakini kuna sehemu tumekosea. Kila kitu kina utaratibu, ima yawe mambo ya kidunia au mambo ya akhera, lakini kila jambo lina utaratibu wake. Utaratibu ukiachwa katika hilo jambo, watu wasitegemee faida, ila wategemee hasara. Mfano, barabara hiyo inapita magari, pikipiki, baskeli. Utaratibu wa kupita kwenye hiyo barabara ili tufike salama, yule anayekwenda huku, si kama ndiyo Singida, sheria inasema utaratibu ni kupita kushoto, ndiyo utaratibu. Sasa yeye aseme mimi leo natembea Kiislamu, ngoja nipite kulia. Yaani sifikiri kama kwenye hiyo round about hapo atafika, atagonga, atakanyaga, ataleta madhara. Swali, utaratibu wa kupita kushoto uliwekwa na nani? Utaratibu wa kupita kushoto uliwekwa na wanadamu. Sasa utaratibu uliowekwa na wanadamu ukiachwa unaleta madhara. Vipi utaratibu uliowekwa na Mungu na mtume wake ukiachwa madhara yake yakoje? Ndio maana nikasema tusifanye kazi ya kunyoosha kivuli wakati uliopinda ni mti. Kwa hiyo ndoa zina matatizo. Leo hapo kina mama, kuna akina mama mumewe akiwa hayupo nyumbani, yeye anashukuru, anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwanamme akija tayari mwanamke anza balaa langu hilo. Leo kuna akina mama wanaogopa kuachika kwenye ndoa zao kwa sababu zifuatazo. Sio kwamba ana mapenzi na mume, mume hana mapenzi naye, mapenzi yashakwisha siku nyingi, lakini anachoogopa ana vijitoto pale nyumbani. Sasa nikiondoka atakwenda niona huu umati wa Muhammadia ni nani? Kwa inabidi aendelee tu kuvumilia, lakini mapenzi katika nyumba hakuna. Kuna akina mama mumewe kila anavyochelewa kurudi nyumbani kwake yeye ndio nafuu. Leo kuna wanaume nao aogopa kumwacha mke kwa sababu mna nyumba nyinyi mmejenga, mwanamke ukimwacha mahakamani nyumba pasu kwa pasu. Kwa hiyo na yeye anavumilia tu. Sasa tatizo ni nini? Tatizo tumeacha muongozo. Yaani ukiona binti yako au wewe mwenyewe kwenye ndoa yako una matatizo, una shida, mchunguza, Umeolewa na mume wa namna gani? Kwa sababu kama maelekezo yapo, kama utaratibu upo, kama sheria ipo, kila jambo limepangwa. Allah subhanahu wa ta'ala wadaa kulla shay'in fi mahallihi, Allah ameweka kila kitu katika utaratibu wake. Sasa leo tukishangaa tukiona mtu hotpot la kuwekea chakula ndilo analompelekea mtoto ajisaidie, tutashangaa. Tutashangaa sana kwamba poti la mtoto kujisaidia ndilo linalowekewa chakula, tutashangaa. Sasa hizi shida, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatoa maelekezo kwamba binti au mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu anatakiwa aolewe na mume wa aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Bwana Mtume anasema akija mtu mkiridhia, kijana kaja, mkaridhia dini yake na tabia yake, maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkajiridhisha kwenye dini na tabia yake, Mtume anasema fazawijuhu, huyo mwozesheni. Haya ndio maelekezo ya Bwana Mtume, na sisi tunafahamu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ndiyo maelekezo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anachotamka tayari ni maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ikiwa Muislamu anaheshimu sheria za usalama barabarani, atavaa helmeti, hatopita sehemu ambayo watu hawaruhusiwi kupita, akiweka tahadhari. Mbona Muislamu huyu hana tahadhari kwenye dini yake? Muislamu huyu mbona hana tahadhari kwenye ndoa yake? Kwa sehemu ya kwanza ambayo tumefeli, wanawake wengi wameolewa na wanaume ambao sio sahihi. Yaani mwanamke ni dereva wa semi-trailer, mwanamume ni dereva wa kibajaji. Sasa leo dereva wa kibajaji umtoe kwenye kijibajaji ukampe semi-trailer aendeshe, wallahi hiyo safari haifiki. Sasa angalia mume aliyekuoa na hizo shida unazozipata, ana tabia nzuri, dini anayo? Akiwa hana dini na tabia nzuri, tumesema illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waislamu na sisi Waislamu, angalia Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza hata ndani ya Qur'an, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ndio maelekezo. Angalia mume aliyekuoa unayeishi naye, matatizo mnayoyapata, shida zinazotokea katika ndoa, huyo mume ni mume wa namna gani? Dini anayo? Tabia anayo? Ukimwambia Allah anasema, mtume anaelekeza, yuko tayari kuacha uovu anaoufanya? Haya ni masuala ya msingi, na huu ni ujumbe hasa kwa wazazi. Huu ujumbe hasa kwa wazazi wale ambao mabinti zao wanafanya kama mitaji. Sisi watu wa Tanga wakati mwingine tunasema, yani mzazi kukazania mahari ya binti yake alipo yeye ni matusi. Yani mzazi kukazania mahari ya binti yake alipo yeye ni matusi. Kwa nini? Mtu anapolipa mahari yake, anapomchukua yule binti, ana malengo naye.
Ana kazi huyu binti atakiwa aende akafanye kule. Wewe mzazi unapochukua, unapong'ang'ania mahari ya binti yako ulipo wewe, kazi ya binti yako utakwenda ukafanye wewe. Ndio twasema haya ni matusi. Imam Shabi anasema man zawwaja kariman bifasiqin faqad qata'a rahimahu, yule ambaye atamwozesha binti yake kumwozesha mtu muovu, basi huyo mzazi ameharibu familia ya binti yake. Kwa hiyo leo ndoa nyingi zina matatizo, ni kwa sababu vile vigezo cha kijana kukabidhiwa binti wa watu, yule kijana alikuwa hana vigezo. Ndio maana leo binti anateseka sana kwenye ndoa, anapata tabu sana kwenye ndoa, ana shida sana kwenye ndoa. Mwisho wa siku leo utakuta ndoa nyingi zavunjika, lakini kuvunjika kwake nyingi zavunjika kwa wanawake kujivua. Wengine wanashindwa kujivua kwa sababu moja, mahari yaliyochukuliwa ni mengi, milioni 2-3 mshazila. Leo namna ya kuzilipa hakuna. Adhamuhunna daraja aisaruhunna mahara. Lau kama wanawake wengetambua, wazazi wa Kiislamu, faida ya binti kuolewa kwa mahari ndogo mno, wala ndoa zisingekuwa na matatizo makubwa. Kwa hiyo mabinti au wanawake kutokuolewa na wanaume wasiokuwa na dini na tabia nzuri ni chanzo cha migogoro. Ile ikhtiyaru zauja, kuchagua mke bora au kuchagua mume. Ndugu zangu, ukikosea kuolewa au kuoa ni sawasawa na kuwa umepanda gari la mkaa. Gari la mkaa haliishi salama, kila wakati vikao. Leo kwa mwenyekiti wa mtaa, kesho kwa balozi wa nyumba kumi, kesho kutwa mtakwenda kwa kadhi, kesho kutwa mtakwenda kwa shekhe. Yale matatizo yote ukiangalia ni watu walioingia katika ndoa hawana dini. Mume hana dini na mke hana humu ndani, ni kuripuana kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na inawezekana wapo kina mama ambao wamekuja kwa matatizo yaliyopo kwenye ndoa zao, hata mume zao hawakuwaomba ruhusa kuja kwenye kongamano. Ni msiba. Nini? Ni yale maisha watu wanaoishi kwenye ndoa, kwa sababu dini sio mfumo wa maisha yao ya kila siku. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila kipengele chao cha maisha cha kila siku wanahakikisha kipo ndani ya dini, kwa sababu dini ndiyo mafanikio yao. Kwa hiyo binti kuolewa na mume ambaye hana dini au mume kuwa na mwanamke ambaye hana dini, hili ni tatizo kubwa sana katika ndoa zetu. Kuna watu hapo waomba leo kongamano wataka kukesha likeshe lisiishe. Yaani hapa ndio mtu kapata nafasi kidogo ya kuuburudisha ule moyo wake. Ndugu zangu, na maelekezo yapo ndani ya Qur'ani. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat watayibati litayyib watayibuna. Ndio maelekezo. Wabaa na wabaa mwenzie, wa msikitini na wa msikitini mwenzie, ndio maelekezo ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alkhabithatu, wale wanawake waovu, lilkhabithin, wenzao ni wanaume. Ndio maelekezo. Walkhabithuna, wanaume waovu nao, lilkhabithati, wenzao ni wanawake waovu. Watayibat, wale wanawake wema, wanawake wazuri, wenye tabia nzuri, wanaofuata maelekezo ya Allah, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wenzao litayibina, wale wanaume wema. Watayibatu watayibuna litayibati, na wale wanaume wema wenzao ni wanawake wema. Siku zote tunasema kwamba ndege wanaofanana ndio wanaoruka. Haya ndiyo maelekezo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kila kitu sawa, ili kusudi wewe unakwenda kuishi katika ndoa yako usipate tabu. Yakitokea matatizo ni yale ya kawaida, sio matatizo ya kuhatarisha kuivunja ndoa yenu. Kwa hiyo maelekezo tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu sana kuyafuata. Maamrisho tuliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana kuyatekeleza. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hafanyi jambo kwa kubahatisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuelekaza jambo alafu hilo jambo likawa lina madhara, jambo zuri liwe lina madhara. Hapana. Sisi haya yanayotokea, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima aidin nas, haya tunayoyaona yote ni yale ambayo tumeyachuma kwa mikono yetu sisi wenyewe. Wazazi wa Kiislamu, angalia matatizo unayoyapata binti yako katika ndoa, shida anazozipata katika ndoa. Ulimuozesha mwanamume wa namna gani? Katika watu wenye bahati mbaya duniani hakuna kama si mashekhe. Wallahi, ukipeleka posa sehemu, kwanza watu watakawaangalia wafanya kazi gani. Imamu wa msikiti tu, yani mtu angalia impact katika jamii, yani imamu wa msikiti ni mtu wa namna gani? Peleka posa uone kwenye nyumba za wenyewe, imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa, ustadhi, tumuozeshe binti yetu, mwanetu atakwenda endea kale kul huwallahu huko, ni msiba. Lakini wallahi hakuna watu wanaoweza kulea kama mashekhe na maimamu, labda wanawake watuvuruge tu, na hata akikosea ni rahisi sana kumrudisha kwenye reli kuliko mtu jahili. Akikosea akosee kibinadamu kama mwanadamu, sio akosea kwa kutokujua. Kwa hiyo ni kwa sababu watu wameacha msingi. Msingi wa dini ndio unaobeba maisha ya wanadamu katika kila kitu. Kuacha utaratibu wa dini, sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kutokujua malengo ya ndoa. Kutokujua malengo ya ndoa. Yaani unaingia kwenye ndoa, malengo yako ni nini? Kule kwetu Tanga sijajua sasa hivi, lakini muda mrefu ilikuwa binti kama hajaolewa haruhusiwi kupaka wanja wala kupaka rangi. Tanga, hasa sehemu zetu za pwani pwani kule. Sasa mtu akaa aona, wenzangu wote wapaka wanja, ngoja na mie niolewe. Ile kusema ngoja na mie nielewe. Wasema unaweza ukadhania tende kumbe mende, kwa sababu vimefanana tende na mende. Huo ndio ukweli. Ile kusema ngoja ngoja niolewe, uweza ukajikuta umeangukia sehemu hiyo, sehemu mbaya sana. Kutokujua malengo ya ndoa. Yako mengi, lakini moja ni kupata utulivu. Sasa utulivu utaupata vipi kwa mtu ambaye hana dini? Kwa mtu ambaye hawezi kukuhendo, kwa mtu ambaye hawezi kukupetipeti, kwa mtu ambaye hawezi kukulea, kwa mtu ambaye yani haheshimu zile hisia zako, kwa mtu ambaye hakujali, kwa mtu ambaye hakuthamini. Yani mle ndani wewe umekaa kama watchman, kazi yako ni kufungua geti tu, kazi yako ni kuzaa tu. Yani yeye kwako ni sehemu ya kukidhi yale matamanio yake. Sasa mkiingia kwenye ndoa watu ambao mna malengo tofauti ni shida. Wewe umeingia kwenye ndoa kujistiri upate radhi za nani? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe mwenzio kachoka ukaa kwenye nyumba za kupanga, baba mwenye nyumba ikifika saa 2 ya usiku afunga geti. Ole wako uchelewe kufungua geti. Kina mama anazungumza uongo. Mbona wanyonge? Kweli hapa.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe ingia kwenye ndoa, kinachokuingiza kwenye ndoa, malengo yako hasa ni nini? Ni kumridhisha Allah au mpate mume kama vile ATM, kila ukitia kadi zimetoka? Kuna siku zitakwisha, siku zikiisha na wewe ndoa utakuwa hitaki, kwa sababu malengo yako yamefanya nini? Yamekatika. Lakini ukiolewa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mume afilisike, awe kiwete, awe mlemavu, awe ana macho, awe hana macho, apate ajali, awe mzima, wewe utampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kama kazi, kuna siku kazi itakuwa haipo. Kama cheo, kuna siku cheo kitakuwa hakipo. Kama mali, kuna siku mali itakuwa haipo. Lakini maisha ya ndoa yanatakiwa yaendelee. Sasa malengo yako ni nini? Leo tumekuja hapa kwenye kongamano, malengo ya kuja kwenye kongamano ni yapi? Malengo hapo utaondoka mbumbumbu mzungu wa reli, hamna kitu. Kutokujua malengo ya ndoa. Mimi najaribu kuzungumza vitu vyetu vya kawaida hivi kila siku vya mtaani tunavyokutana navyo. Tatu, wanandoa kuishi kwa mazoea badala ya kuishi Kiislamu. Leo mama wengi ukiwauliza mara ya mwisho kuoga na mumeo chooni mwaka gani? Mara ya mwisho mumeo kutoka alikotoka alafu akakuletea zawadi, mara ya mwisho ilikuwa lini? Ukiona akakuletea zawadi umempiga sana mzungu wa nne. Kaja na kijikanga aje akulegeze kidogo. Leo ndugu zangu, kila jambo la Kiislamu lafanywa la kizungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha anapotoka nyumbani anawabusu wake zake, na kabla kuingia nyumbani ana kijiswaki chake kipo hapa. Ana mswaki kabla kuingia nyumbani ana. Sasa wanaume wa siku hizi, sigara yeye, kutafuna nguruka yeye, kutafuna ugoro yeye, sijui mirungi yeye. Yaani ule mdomo akifanya hivi kama panya leo, haya kubusu saa ngapi mwanamume wa namna hii? Uongo kina mama? Ni kweli. Leo wallahi, leo dada yangu wa Kiislamu kutembea na mumeo barabarani mkashikana mikono, wallahi waogopa wewe. Na watu watasema wale wajifanya wazungu, wale wanajidai, wale wanajiona, maneno mpaka maogopa. Kumbe ndiyo Uislamu, ndiyo dini. Bwana Mtume alikuwa akioga na Mama Aisha. Mama Aisha, takhtalifu aidina, mikono yetu inapishana kwenye chombo cha maji. Kula na mumeo mara ya mwisho lini? Tena huyo mume ukimuudhi akikusia chakula ndio wasogeza pembeni na utupatila nyama, wazidi kukandamiza, atajua mwenyewe. Wanawake wanaojitambua hatokubali kula chakula mpaka mume, na kama kamuudhi atambembeleza mpaka mume afurahi. Sio wanawake wa zama hizi. Sasa huyu mama mwanamme ngoja akutane na mchepuko kwa. Wacha mchepuke, mama ntilie tu. Wewe ukifika kwa mama ntilie kama uko peponi, karibu mteja, jisikie uko nyumbani. Yani yale maneno matamu matamu ambayo ulikuwa uyapata nyumbani kwako unayakosa, uyapata kwa mama ntilie. Alafu analalamika, mume wangu arudi saa 7 za usiku anakuja, jiongeze. Ndege huwa hatui kwenye mtu wenye vurugu. Wanaume walivyo kama watoto wadogo. Wanaume wao wanapenda kulelewa. Usipomlea mumeo, wenzio watakulelea. Kuishi kwa mazoea. Kuishi kwa mazoea ni jambo baya sana katika maisha ya ndoa. Kwenye ndoa watu wanatakiwa waishi Kiislamu. Sio unaishi kwa mazoea. Yaani mume akija ndani anavyoagiziwa chakula ni kama mchezaji wa mpira anavyopiga pasi. Yaani mguu tu, maji yale pale, mchuzi huu hapa, Chakula kile kule, ukishamaliza wewe umevuta shuka au uko kwenye TV waangalia TV. Yaani mume humthamini, TV waiona bora. Sasa huyu akikutana na wanaume jinsi walivyo, baadhi yao, akipata mtu ambaye, mwanamke ambaye ataujua udhaifu wako, wewe umekwisha. Kwa sababu kwanza tulivyo tukibana sana hatuna siri. Utayataja yale ya nyumba kubwa, unaweza ukayataja yote, ndio biashara imeishia hapo. Hapo ndio umekwisha, utachina dada yangu, utaozea ndani. Kuishi kwa mazoea ni tatizo kubwa sana linalotukumba katika ndoa zetu. Watu katika ndoa watakuwa waishi, watu watakuwa waishi Kiislamu. Watu wasiishi wanavyotaka wao. Yaani uzuri wa Uislamu, kila kitu umekuwekea, kila kitu. Ni mtihani mkubwa sana. Sababu ya nne, wanandoa kuishi ile kiubinafsi. Kwa maana hii ifuatayo. Yaani mnaishi kwenye ndoa lakini hakuna mmoja kati yenu anayeumia na matatizo ya mwenzie. Hili ni tatizo kubwa sana linalotukumba. Yaani mwanamke yakitokea matatizo ya kwao atataka yape kipaumbele kuliko yakitokea matatizo upande wa. Sinaeleweka vizuri? Ukitaka kulijua hilo, subiri mwanamke anaposafiri, akaenda nyumbani kwao na akaenda kwa wakwe zake. Angalia akaenda nyumbani kwao, utafiri kilikuwa anakwenda kufungua duka kule. Ana mazagazaga kiba, ngoja aende kwa wakwe zake. Ngoja aende kwa wakwe zake. Sasa mume akiligundua au mmoja wako kwamba huyu apenda sana nipendelee familia ya kwao kuliko ya kwangu, hapa lazima gogoro lianze. Ndugu zangu, Sheikh Tawakal, wakati niko Tanga, kuna kisa kimoja kilitokea, ndugu yangu kabisa kaoa mwanamke, mwanamke akasema hapa nyumbani tuishi mimi na wewe tu, sitaki ndugu yako yote. Bwana akakubali, sawa. Watu wote wakashangaa, huyu jamaa mbona kumbe ana akili yake. Mwanamke mjamzito kenda kwao kujifungua. Siku ambayo mwanamke ataka kurudi sasa, amwambia mambo mawili hapa, aende mtoto au baki wewe. Kwa nini pale nyumbani tutakuwa tuishi hapa mimi na wewe tu? Sasa huyu mtoto wa kazi gani? Muache. Ule nini? Ubinafsi, kwamba hapa ndani ni mimi na wewe tu. Haiwezekani. Leo akija baba yako mzazi, mama yako, unawahudumia vizuri. Wakija wakwe zako, na niwaambie wanawake, lau kama utajipendekeza sana upande wa wakwe zako, wallahi akitokea matatizo ni rahisi sana wewe kusaidiwa upande wa wakwe zako. Nini? Kwa yale mema unayo, ingawa nao kuna wakwe wengine nayo kama gunia la misumari hawabebeki nao. Kuishi kibinafsi, kuishi kibinafsi. Yaani mwanamume anaumwa, matatizo ya ugonjwa wa mume mwanamke anamgusa kiasi gani? Na hapa labda tuseme ukweli, kwenye kipengele hiki cha kuuguza, kina mama wanajitahidi sana, ila wanaume hapa mtihani. Mwanamume unaweza ukaumwa, mwanamke akakutekea maji, akakubandikia maji, akakupeleka chooni, akakuogesha, akakupaka mafuta, akakubembeleza kunywa uji, kunywa chai, akakubembeleza kulala. Haya, aumwe mwanamke. Yaani kakuonea huruma, kakuonea huruma, kakupeleka hospitali. Usharudi hospitali, dawa umekunywa, ukunywa, shauri yako. Wazee hapa kipengele hiki kwetu hakijakaa vizuri. Kipengele hiki kwetu hakijakaa sawa. Mfano, tunafahamu kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito ana mabadiliko sana. Mumewe ndani anaweza akawa ndo adui yake, au sivyo? Sasa mume anashindwa kujua kwamba hii ni changamoto, yeye akachukua ndo sababu ya kuanza kumtenga mke wake.
Kuishi kibinafsi. Leo kuna wanaume wallahi vile, yani pesa yake huioni. Uongo hapo, lazima mpaze sauti. We serial namba ya mumeo kwenye Tigo Pesa waijua we? Eh? Eh? Mwazijua na serial namba za kwenye mitandao za waume zenu mwazifahamu? Eh? Kuna siku mumeo alikuachia simu kutwa nzima kwamba mke wangu mimi naondoka, simu yangu hii chukua hii. Kama hukukutana na wafundi majeneza huko. Simu ya mume yaita fundi mchonga majeneza, kama afanya kazi mochwari vile. Wanaume noma. Nyie wazee wallahi mnatisha nyie.
Simu ya mume ni kitunguu bana.
Kitunguu kama kitunguu, simu ya mume kama vile kitunguu. Ukikichezea karibu na macho lazima kikutoe machozi tu. Na mmezidi mno kupekenyua pekenyua. Kuishi kwa mazoea, hii ni tatizo. Ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu kila mmoja anaona anatengwa na mwenzi wake. Wakija wageni, mke upande kwenu utawagharamia, utawatumikia, utawapikia chakula kizuri. Wakija wageni upande wa mume wako utaki. Na wapo wanawake kabisa. Sababu ya tano ni baadhi ya wanawake kuchukia familia za waume zao. Baadhi, sio wote, baadhi ya wanawake kuchukia familia za waume zao. Yaani kwenye jamii yetu kuna mazingira shekhe tumeyatengeneza kwamba wewe kule unakoolewa, yani wale waifi zako, mama zako wadogo, mashangazi zako, umetengenezwa mazingira kama wale ni maadui zako. Uongo kina mama? Yani wale ni maadui zako. Kwa hiyo chochote kitokea, hata kama cha kibinadamu, kwamba wewe uko pale kingawe, na kibaya zaidi hata maelekezo unayoyapata kutoka kwa watu ambao sio sahihi. Baadhi ya wanawake kuchukia familia za waume zao. Yaani mama yako mkwe humtaki hata kumuona, baba yako mkwe hutaki kumsikia, mafi zako hutaki kuwaona, pale nyumbani wasikanyage kabisa, huna haja nao. Haya ni matatizo mengi ambayo tumekumbana nayo mengi mno. Kwa wale ambao tunashiriki kwenye kesi hizi za matatizo ya ndoa, hii shida ipo imetawala kwa kiwango kikubwa mno, kwamba leo mwanamke ataka kujimilikisha yule mume iwe ni mali yake yeye. Baadhi ya wanawake kuchukia familia za waume zao. Sababu ya sita ni mwanamke kuwa kama mke wa familia. Yaani wewe mumeo pale ndani ana amri na wewe, baba yako mkwe akija ana amri, mama yako mkwe akija ana amri, mashemegi wakija wana amri, wanachokula kaka yao na wao wataka wale. Kumbe kuna tofauti, kuna vitu vya kula mumeo, na matatizo mengi wanawake wengi hawajui hata chakula cha mumeo, mumeo atakiwa ale nini, atakiwa avae nini, hajui. Mwanamke wa namna hii kafeli. Yaani haiwezekani una miaka 5 6 mwanamke mpaka leo hii Ramadhani hujui mumeo anapenda kufutari nini, hujui mumeo anapenda kula nini, hujui mumeo anapenda kula saa ngapi. Leo wanaume wengi chai yapewa saa 6 chai, chakula cha mchana saa 11, chakula cha usiku saa 6 usiku kama daku vile. Kwa hiyo mke kuwa mke wa familia, kwamba familia yani yatakayemwamrisha mwanamke vile anavyotaka yeye. Mwanamke akiwataki wanaanza yule afai, Kijana wetu kapewa rimbwata, karogwa, katiwa kwenye chungu, kazikwa kaburi. Mtazungumza maneno mengi tu. Nini? Kwa sababu nyinyi familia kuna mambo mnayatengeneza. Leo kuna watu wenyewe wana utaratibu katika maisha yao, wamejiwekea mke na mume, ndio utaratibu waliojiwekea. Nyinyi mwaja na utaratibu wenu mwingine, mwataka muwaelekeze na muwapangie vile mnavyotaka nyinyi. Ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa hii tabia hii nazungumza sana, kama mtu watu wa Tanga hapo mpo mtanisana. Hii tabia sana Tanga ipo hii sana kwetu. Kama ndugu zangu Wadigo, wa Bondei, Wasambaa mpo hapa mtanisamehe na Wazigua. Hii tabia kule kwetu hasa pwani iko sana, yani sana. Watu wakuta mtu na mkeo na chumba kimoja, mko mpaka saa 5 usiku muangalia tamthilia, mwapiga story wewe mpaka story zimekwisha, mwafanya kazi ya kuangaliana kama majogoo. Mke kuwa mke kama mke wa familia, baba ana amri, mama ana amri, shangazi ana amri, sijui nani ana amri kwa mke huyu. Saba, wanandoa kudhaniana dhana mbaya. Dhunnu bil mu'minina khaira, kudhaniana dhana mbaya hasa kwenye simu hizi. Simu hizi gogoro, wallahi ni gogoro kubwa sana simu kwenye hizi ndoa zetu. Teknolojia shekhe nayo pia imekuwa ni shida. Nataka nitoe mfano mmoja Sheikh Tawakal. Wale wazee wetu zamani vitanda vyao vilikuwa kile kitanda cha mwakisu. Tanga naita mwakisu, kitanda kile cha kambaa cha kuoshea maiti. Kile kitanda zamani alikuwa analala mke na mume. Alafu ubaya kile kitanda sifa yake, mkilala lazima mtumbukie pale katikati. Mtagombana mchana wewe, lakini usiku mtatumbukia, mtasemana tu. Na baridi la Dodoma ile subutu, mtasemana tu. Lakini sasa hivi 6 kwa 6 mkilala kwenye kitanda kama vile mko kwenye mitaa miwili tofauti, kila mmoja yuko kwenye mtaa wake. Teknolojia imesaidia, teknolojia pia imeharibu. Kwa hiyo mimi niwakumbusha wanandoa tuache na habari ya 6 kwa 6. Turudi kwenye mwakisu, hata kama wambao wa zama hizi, yule wa maiti tumwachie vitanda, tuviachie huko msikitini. Tutengeneze kile cha futi 3 tu. Tosha kabisa. Na faida yake mtakuwa mwazaa mara kwa mara, mara kwa mara. Nini? Mko pamoja. Lakini kitanda leo kuta kitanda, mimi kuta godoro la futi 8 shekhe. Yaani mkeo ukimtaka mpaka umpigie simu au muandikie barua, bwana mimi naja jiandae. Sio maisha. Uongo kina mama, mwasemaje? Vitanda tubadilishe vile. Shekhe, yani mambo ambayo tuko nayo ya kwetu ya kila siku kwenye maisha yetu. Kudhaniana dhana mbaya. Kama sisi mashekhe, wake zetu watakiwa watuvumilie sana. Kupigiwa simu saa 5 ya usiku na mwanamke ambaye ndoa yake ataka kuvunjika ni kitu cha kukaa kwenye ndoa ya mtu unairekebisha mpaka saa 7 ya usiku. Warekebisha ndoa ya mwenzio, ya kwako huku yakaribia kuvunjika. Hamna, mmezidi. Maana nyinyi hamkawii kuoaoa, tayari watengeneza mazingira, watakaoe mwanamke mwingine. Ndoa hizo kila siku warekebisha wewe tu, kwani hakuna mashehe wengine? Yani dhana mbaya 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 mbaya. Kuna simu nyingine zikipigwa, mtu akupigia simu kabisa, shekhe, hapo ulipo una utulivu. Ana jambo nyeti ambalo atakalizungumze, kusio kuna mtu mwingine wa kushughulisha, yeye asiongee. Ukitoka pembeni na hiyo simu ni kosa. Kwa nini uongelei hapa? Kwa nini husemi hapa?
Mwenye jambo lake anasema ni siri. Sisi tuna siri nyingi sana Sheikh, nyingi mno, na ndio maana simu zetu kwenye message password, kwenye nini password, kwenye nini, kwa sababu kuna message nyingine mtu anavyoileta message haikukaa vizuri. Ile message ikiletwa kwako mkeo akisoma itaona inakuhusu wewe. Jamani, kina mama mengine yawapite, acheni dhana mbaya. Mengine ya mfano Sheikh Ramadhani hii, kuna mialiko ya ghafla mingi tu. Wakati mwingine saa 12:30, bwana Sheikh, hapana, twende ukafuturu nyumbani kwangu. Watu wa taarifa nyumbani, bwana, kutokana na dharura mimi siwezi. Tayari kosa hilo tayari. Kwa nini tunadhaniana dhana mbaya? Sasa imefikia kipindi hawa wanawake tuwaona kama vile sisi tuishi na majambazi, yani waishi na mtu ambaye wewe humwamini. Kudhaniana dhana wanandoa ni jambo baya mno. Yani wallahi limevunja ndoa za watu nyingi kwa dhana tu, kwa maneno tu ya kusikia. Bwana, tumemuona mumeo huko, kaa naye, zungumza naye, ujue ukweli au uongo. Wallahi tuna kazi kubwa mno. Mashekhe, walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti, tuna kazi mno kubwa mno kwenye hizi. Kibaya zaidi huo na darasa za kina mama. Yaani huo mtihani mkubwa mno. Mimi binafsi darasa za kina mama shekhe naziogopa. Kwa sababu hao kina mama wenyewe wa darasani kwanza ni mtihani wao wenyewe, alafu jumlisha na mtihani wa nyumbani. Sasa mtihani plus mtihani. Sasa ifikie kipindi mtupe udhuru, mtupe kutokana na kazi tunazozifanya ni kazi za kijamii. Kiona mumeo shekhe imamu katoka nje na simu anazungumza, kuna jambo nyeti sana, na sisi tunataka tulinde zile siri za watu. Wanandoa kudhaniana dhana mbaya. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu katika imani yani tuko nayo.
Huko kad samia Allahu qawla allati
Tujadiluka fi zawji wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma.
nong'oneza Mtume.
Nane, familia ya mume kulazimisha mke lazima azae. Mimi napenda sana kutoa mifano ya Tanga. Leo tarehe ngapi? Tarehe 10 leo ndo na
Muda kidogo basi, punguza kidogo.
muda inshallah.
Tarehe 10 leo.
Leo tarehe 10. Kule Tanga mtu akioa watu wanahesabu leo tarehe 10 mpaka tarehe 10 mwezi ujao mwezi wa kwanza, mpaka tarehe 10 mwezi wa pili, mpaka tarehe 10 mwezi wa tatu, familia yaanza. Huyo binti hajaanza kutema tema mate tu. Yaani kama vile binti kuingia kwenye ndoa lazima azae, lazima azae. Ndoa nyingi zimevunjika katika mtindo huo. Lazima maneno ya Allah, yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah anasema Allah anampa anayemtaka hiba, Allah anatoa bure kumpa anayemtaka kumpa mtoto wa kike. Allah anatoa bure kumpa anayemtaka kumpa mtoto wa, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au Allah awachanganyie watoto wa kike na watoto wa, wayajalu man yashau aqima, na Allah anamfanya anayemtaka akamfanya kuwa ni mgumba hapati mtoto. Zakana wenyewe wameoana bado vijana wadogo, bwana, huu mwaka mmoja huu upite, tule maisha kwanza, nyie msiwaingilie. Wewe ulivyozaa watoto 10 huko na wewe wamlazimisha naye azae watoto kama ngazi. Huu ni mpango wao wao, na huo ulikuwa mpango wenu nyie.
Mume ndio anaweza kuwa na matatizo pia.
Alafu na mwanamume anaweza kawa na matatizo, kwa sababu wapo mabinti ambao wameachika kwenye ndoa kwa sababu hazai, amekwenda ameolewa, amezaa, na mwanamume ameoa, lakini mume mpaka leo hajapata mtoto. Na ili janga likitokea, waathirika wa kwanza kabisa ni wanawake. Mawifi ndio wenye midomo na kina mama na mashangazi wamechonga midomo sana katika hili. Acheni, acheni kabisa. Kazi ya kupata mtoto katika nyumba sio ya mke wala mume, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, namalizia baadhi ya wanawake kuchukia ukewenza. Hapa ndo ninapofungia. Hapa ndipo ninapofungia. Yalikuwa yako mengi lakini muda. Baadhi ya wanawake kuchukia ukewenza.
Kiwenza. Mathna wanasema ile.
Inawezekana tatizo elimu, inawezekana tatizo ni roho mbaya pia. Allah subhanahu wa ta'ala, labda niwaulize swali. Aliyetengeneza bidhaa alafu akaweka expire date, alikurupuka? Swali halijaeleweka. Aliyetengeneza bidhaa halafu akaweka expire date, amekurupuka? Hajakurupuka. Sisi tumeumbwa na nani? Allah akayajua mapungufu, akasema tuoe mke zaidi ya Allah. Alikurupuka? Kuna sababu nyingi sana, mimi nitaeleza chache. Mfano, Mtume kafundisha, ukipita huko mtaani huko ukikutana na kimini kimekuchanganya, sawa au sivyo jamani? Mtume akafundisha urudi wapi? Kwa nani? Kwa maana kile ulichokiona kule utakuja kikukuta kwa nani? Sasa mkeo kajifungua kwa operation jana, nisaidieni nyie sasa, huyu mume hapa atafanyaje? Afanyeje?
Sasa
Mume afanye nini?
vumilie.
Kama anavyomvumilia mwanamke, si ndio hivyo? Sasa kama avumilie, kwa nini Mtume alimwambia arudi huku nyumbani? Allah alijua si hatuwezi kuvumilia. Sistimu ya mwanamme wa aina yoyote, mwanamme alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwanamme anayeridhika na mwanamke mmoja, hayupo. Yaani mumeo akija akikwambia, mke wangu mimi nakupenda wewe, nikikuona usiku nikilala usiku na kuota ndotoni, mke wangu nakupenda kuliko bwabwanazi. Muongo, muongo, akudanganya, muongo. Kwa ndugu zangu, baadhi ya wanawake kuchukia ukewenza sio uadui. Ukewenza Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka sio kikubwa, ni wanaume wasimame katika misingi ya dini na uadilifu. Basi kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, bwana, ukewenza ili ufaidi wanawake wae hawaelewani tena, hata wakaelewana wewe wafitinishe. Kwa nini nasema utakuwa kama wakielewana utakuwa kama vile Sheikh Salama Aleikum. Sheikh Salama Aleikum bwana alioa mke wa kwanza, akapiga mke wa pili. Sheikh Salama Aleikum akapiga mke wa tatu. Wanawake wakakashora, jamani, iki kidume tukikiacha hiki kitapiga ngoma ya nne. Sasa tukaishura, kila nyumba anayefika apande kwenye mimbari ya utubu. Umeeleweka hapo eh? Hapo nimeeleweka eh? Ehe. Basi hiyo rai ikapita. Da, Sheikh Salamu Aleikum akaona wanawake wataniua. Sasa akija aishia huku nje. Akifungua mlango, jamani, salamu aleikum hapo, alafu atoka enda zake. Kwa hiyo baadhi ya wanawake kuchungia Kwa sababu wakati mwingine sio za msingi, kwa sababu ni kweli wako baadhi ya wanaume katika hili wanakosea. Shida iliyopo, akikosea mwanamume mmoja ndio wanawake wote wanalijumuisha.